Al-awwalu, mtu wa mwanzo yule tusema nashali au tarar, yakhtalifu, anatofautiana ani sariqi, na mwizi, biwasfin zaidin fihi, kwa sifa ya nyongeza ndani yake, wa huwa jur'atu almusaraka, ujasiri wa kuiba. Yule anayechomoa ni zaidi ya mwizi kwa sababu ni jasiri kuchomoa halafu akatoka mbio, msimkamate, si kitu rahisi. Tofauti na yule anayekusubiri umelala usiku akaja kaiba, yule mmoga. Tumefahamiana? Huyu anayekuchomoa huyu ni mjanja zaidi, uko macho kabisa na kunyang'anya kitu. Kwa hivyo ni mwizi naye, lakini ana sifa ya ziada huyu kuliko yule mwizi wa kawaida. Yeye ni ule ujasiri wa kuiba ukiwa uko macho, tena wakati mwingine kwenye kundi la watu, alafu anaingia huyo huyo huyo, kapotea. Ile Islama sijui siku hizi, lakini zamani ilikuwa anafanya vile, lakini kuna watu washakaa huko wenzake wa kumlinda. Ukimfukuza tu anapita mtaa fulani, akipita hapo anatokea njemba zinaswasa, unasema unataka nini? Ah, nimeibiwa, rudi huko huko. Nimeibiwa nini? Tutakupiga sasa hivi. Basi unakwenda zako. Sasa kama watu wengi mnamfukuza na wao wanajifanya kufukuza, wao wanatangulia mbele, wanafukuza hapo, wanapita huko, kapita huku, kapita huku, wanakupelekeni siko. Mnakwenda kwingine, yeye kisha kwenda kwingine. Alafu wanazunguka wanakutana mahali, bwana tupe mzigo wetu, tumekusave. Siku hizi amepungua pungua kidogo, lakini awe Dar es Salaam ndio kwa unaongozwa kwa vitendo hivyo katika Afrika Mashariki na Nairobi na Kampala huko nako mambo kama hayo yalikuwa sana. Zanzibar hapa yalikuwa kesi mengi sana. Na siku hizi naona kama amepungua huyu hapo. Kuna watu watatu wataji majina hapa, kuna watu walibadilishwa mpaka majina wakaitwa vimbunga hapa na upepo na nini na tsunami na visulisuli na nini eh? Haya. Kwa kazi hizo hizo hayuko hapa jamaa yao na ni Kazoba, angekuwepo Kazoba hapa tungemkumbusha. Haya bwana. Kwa hivyo huyu ana huwa jur'atul musaraka, nao ni ujasiri wa kufanyaje, wa kuiba eh? Tumefahamiana. Fayantabiqu alayhi hukmu as-sariqa. As-sariq. Kwa hivyo inatekelezeka juu yake hukumu ya mwizi, kwa sababu naye ni mwizi. Tena huyu ni mwizi zaidi kuliko hata yule mwizi anayekuja wewe umelala umezubaa. Huyu ni mjasiri zaidi. Kwa hivyo inapatikana kwake mantiki ya nini? Ya mwizi. Fatuqta'u yadu, kwa hivyo unakatwa mkono wake. Piga mstari, fatuqta'u yaduhu, unakatwa mkono wake bilitifaqi, kwa maafikiano ya wanazuoni wote katika sheria. Naye ni mwizi. Ikiwa sheria za Kiislamu ndizo zinazotekelezwa, basi naye ataingia kwenye asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Kama jaa, kama ilivyokuja fi hashiyati, katika maelezo ya pembeni, Nasamati al-Ashari, ya umande wa alfajiri. Kitabu hicho kinaitwa Nasamatul Ashari. Nasamatul Ashari ni kitabu hicho cha madhhabi ya Abu Hanifa. Hashia ni maelezo ya pembeni ya kitabu cha Nasamatul Ashari. Li'annahu, kwa sababu mtu huyu aula bilqat'i, ni bora zaidi akatwe mkono. Piga mstari chini ya neno aula. Yeye ni bora zaidi akatwe mkono huyu kuliko hata yule anayekuja umelala, kwa sababu yule anakuvizia, huyu anajiamini kupita kiasi, ni hatari. Kwa hivyo huyu ni zaidi. Lianna illata alqat'i, kwa sababu chanzo cha kukatwa mkono aktharu tawafuran, mara nyingi kinapatikana fihi, ndani yake, ni kingi kupatikana ndani yake. Wa fi fiqhi alhanafiyati, na katika fiqhi ya mahanafi, wa shuruhi almanari, na sherehe za kitabu kinaitwa Manar, nacho ni kitabu chao hicho katika nini? Katika fiqhi. Yuqta'u tararu, atakatwa mkono huyo tararu, idha waqa'at darahimu fi dakhili al-irzi, zitakapokuwa pesa zimo ndani ya ngome. Hirzi ni ngome. Neno hirzi kwa waganga ni kitu chengine, lakini kwenye sheria hirzi manake ngome. Yani ngome manake ni kitu kinachohifadhi hilo jambo, ndio ngome. Tunaweza kafsiri pia hifadhi eh? Ana katika mabano kasema aljaibi, kamfuko au alkum, au mfuko vile vile wa ndani.
Jaib ni mfuko, na kuna mfuko wa ndani, kuna mfuko wa nje au mfuko wa ndani. Sasa akizitoa ndani ya mfuko wa nje au mfuko wa ndani, huyu ni mwizi tu, kwa sababu hapo ndio ngome ya pesa. Kwani pochi inakaa wapi? Kwani mtu pochi anaifunga kwenye mkanda inaning'inia? Labda wale jamaa zetu mahadhrami na wao wanalifunga vizuri kwenye mkanda lile, lakini linakuwa pochi lake maalum, nyingine linagandana mkanda, nyingine maalum la kufunga kwa pamoja, kwa kutumia kifungo maalum wanalifunga, linakaa hapa mbele. Ni mahala pake pa kuhifadhi pesa. Na wale wazee wa zamani wa kishamba walikuwa na mikwiji, ile ya kitambaa cha kufunga, alafu anaziingiza mle ndani. Kwa hivyo akizichomoa mle vile vile nini? Ni mwizi. Akina mama ambao pochi yao yanakaa wapi? Aghlabu yanakaa kwenye matiti. Sasa akipenyeza mkono akachukua mle, naye kafanyaje? Au kwenye handbag. Akimbizia akafungua akachukua, nayo vile vile. Na Dar es Salaam pale walikuwa wanatembea na mkasi uliokukatia majani, ule mkasi wa bustani. So akimwona mwanamke ana handbag anakwenda hivi, anakuja mbio mtu na mkasi anapitisha anakata, alafu mwingine kama goalkeeper anadaka kwa chini. Chapa! Awo, ikaondoka. Anabaki na ule ukanda tu unaning'inia hivi. Wasi. Watu washamwibia. Hatari. Na wana mazoezi kihama, ule mkasi mkali kweli kweli, akifanya hivi chap, kesha kata. Linaanguka lile. Unaondoka nalo. Sasa kama mna pampers alikuwa keshazitumia nini, wao hawajali. Twende tu kinachopatikana humu ndani. Unaondoka nacho jamaa. Siku moja mke mmoja kawekea pampers tupu na zote zishatumika. Na handbag kongwe chakavu akakata akaondoka, yeye akacheka. Haya bwana. Kwa hivyo hao wanakuwa ni majasiri na ni wakali sana. Kwa hivyo naye anakuwa ni mwizi, utakatwa mkono wake itakapokuwa zimekaa kwenye mfuko. Fa in waqat kharijahu la yuqta, ikiwa zimetokea zile pesa kuwa nje hatokatwa au kile kitu. Kwa mfano we mwenyewe umepewa pesa kwenye bahasha alafu umeziweka kwenye baraza, unazungumza na mtu, akapita mwizi akazichukua, pa mbio, hata akikamatwa kwa sheria yule hakatwi mkono, atalipishwa, atafungwa, kwa sababu pesa hazikai kwenye baraza. Wewe ukishapewa pesa kwanza zitie wapi? Mfukoni, alafu tena ndo ukae barazani uzungumze. Umepewa pesa umeziweka kwenye baraza, au unazitia kwenye kikapu cha nyanya unatembea nazo, alafu unampa mchukuzi, beba mzigo nipeleke nyumbani pale. Akikata kona akaingia nao kichochoroni, mwizi sawa, lakini kisheria ni tofauti, kwa sababu hukuhifadhi fedha kwa namna inayotakiwa. Tumefahamiana? Kisheria tunazungumza sisi, hatusemi busara. Busara kila mtu na yake. Ilikuwa kumfanya biashara mmoja mkubwa sana, akipeleka pesa benki anavaa kanzu yenye viraka na kofia alikuwa ishatoa vinyamnyamu vinyuzinyuzi, alafu anachukua kikapu wa mkoba kinanuka vumba, alafu ndani anaweka pesa juu anaweka majani, alafu ananyunyizia na unga wa makaa kidogo hivi, anakwenda nao, anapanda magari, anarudi. Mzee anatembea ni mganga wa kienyeji, akishachuka anaangalia huku na huku kama paka mwizi. Benki ile pale chui, anaingia ndani. Akifika benki anaambia amekuja na pesa. Pesa gani wewe mchafu namna hii? Namtaka meneja. Akija meneja, kana meneja milioni 10, milioni 20 kaziingiza kwenye kikapu anatembea nazo. Na ile ni busara yake. Lakini akiibiwa pale ni tofauti na kama mtu aliyeibiwa pesa aliozihifadhi katika utaratibu wake kwa mujibu wa sheria. Haya, twendeni. Kila mtu na kichwa chake duniani. Wanabashu, na huyu mfukua makaburi, yankusu anisariqi, anapungua katika maana ya mwizi, minjia kwa upande anao la ya'khudhu mamlukan min irzi, hachukui kinachomilikiwa katika ngome. Yani kaburi haliwezi kuhifadhi vitu ikalinda vitu, kwa sababu vitu tunakwenda kaburini vinatarajiwa kuoza, havitarajiwi kuhifadhiwa. Si kabati lile la kuhifadhia nguo, ile ni ardhi ya kwenda kuozesha. Kwa hivyo haambiwi kuwa kaiba kama alivyoiba mtu mwingine. Ni aibu, ni kosa, atatiwa adabu, lakini si sawa sawa na mwizi wa kawaida aliyokwenda akaiba sana mfuko wa makaburi. Fala yantabiqu, basi haitekelezeki alayhi, juu yake, ismu sariqi, jina la mwizi, inda jamhuri alhanafia, kwa mahanafi wote au walio wengi. Fala tuqta yaduhu, hatokatwa mkono wake. Wa innama, na si vinginevyo, yuazzaru, piga mstari chini ya neno yuazzaru, yeye inakuwa na dhumma. Yuazzaru, ataaibishwa au atatiwa adabu inayokadiriwa na mahakama.
Wote hao tuliowasema huko nyuma wote watatiwa adabu, lakini inayokadiriwa na jaji au mahakama kwamba huyu atiwe adabu kiasi gani. Kenda kafukua kaburi la mtu, kavunja heshima ya aliyekufa, tumtie adabu. Adabu gani? Yoyote ile itakayoonekana inastahili kisheria atapewa. Zinakuwa hazijatajwa sheria adhabu maalum, haijawa detected ile adhabu. Kwa hivyo mpaka akadirie, na pengine jinsi atakavyojitetea na nini, nilikuwa na shida na wanangu, nikaona chama fulani kinanunua bendera nikapeleka, nikapata riziki kidogo, Mathalan ya maneno mimi nasema, Siko katika kuzungumzia habari za mambo ya watu waliokuwa washapotea. Haya, kwa hivyo ataadhiriwa lianna alqabra, kwa sababu kaburi la yuaddu hirzan lima fihi, halihesabiwi kuwa ni ngome ya kilichomo. Kaburi haliendi kuhifadhi, linakwenda kuozesha, kutokomeza. Haliendi kuhifadhi, si kabati lile, wala si store, wala si sanduku. Hata hilo sanduku lenyewe likitiwa kaburini, alafu baadaye linafanyaje? Si litaoza? Walianna alkafana, na kwa sababu sanda laisa malan, sio mali marghuban inayopendwa fihi, ndani yake, adatan, kwa desturi. Piga mstari adatan, kwa desturi si mali inayopendwa. Umwambie mtu nimeshona shati ili kutokana na sanda iliyokuwa ishatumika, atakwambia wewe mwanga. Au tunauza hapa sanda zilizokuwa zishatumika kama unahitaji. Sio malan marghuban fihi, si mali inayopendwa kwa kawaida, mpaka iwe hivyo mwanga anahitaji kwa kazi yake nani basi. Lakini kwa kusema kwa hasa watu sanda iliyokushatumika inatakiwa, si mali inayopendelewa na watu, Na inaelekea kwenda kuoza. Kwa hivyo hatochukuliwa kuwa ni mwizi kama mwizi wa kawaida. Fayujadu fihi wasfani, basi itapatikana ndani yake sifa mbili, linuksani maana sarika, kwa kupungua maana ya wizi, fihi ndani yake. Wahuma, na hizo sifa mbili ni adamu al-irzi wa kusuri al-malia, kutokuwa ngome na upungufu wa mali, kwamba kaburi si ngome, si kitu cha kuhifadhi mali ile kaburi, na kile chenyewe kinachohifadhiwa pia si mali hasa katika maana ya mali, ni kitu duni. Kwa mambo haya mawili yatasababisha atakayeiba asikatwe mkono, lakini atatiwa adabu kwa sababu anavunja heshima za binadamu. Waqala al-a'immatu al-akharuna, wakasema maimamu wengine katika madhehebu nyingine isiyokuwa ya Hanafi, wa Abu Yusuf, na bwana mmoja anaitwa Abu Yusuf, yeye ndani ya madhehebu ya Hanafi, mwanachuoni mkubwa, kenda kinyume na wenzake na waliobakia. Innahu yu'addu sariqan, hakika mtu huyo atahesabiwa mwizi, wa tuqta yadu, na atakatwa mkono. Hata akiiba sanda akatwe mkono, hata akiiba jeneza akatwe mkono. Hawa walio wengine wamepita kwamba huyo ni mwizi, mwizi tu. Tapeli akatwe mkono, kibaka akatwe mkono, mtu yoyote akaiba kwa namna yote ile akatwe mkono. Wamepita hivyo. Wanasema li anna alqabra hirzu lima fihi, kwa sababu kaburi ni ngome, ni hifadhi ya kilichomo mle ndani. Wanapingana na ile fikra iliyotajwa nyuma. Walkafanu, na sanda, wa huwa alqimashu, nacho ndo kile kitambaa. Qimash ni kitambaa, na Waarabu wengine wanasema kwa kisra ya kafu qimash, na wengine wanasema bidhammi alqafi qumash, na hasa wa Misri. Wa Misri wanasema qumash. Kwa hivyo itie kisra hiyo ka na itie dhumma, ujue kwamba zote mbili zinatamkwa qimash na qumash. Lakini mimi qumash siipendi kwa sababu kwenye Kiswahili inaweza ikatupeleka kwenye kitu si kizuri. Hii penseli nayo ndio ile ya jana. Haya, twendeni. Haina neno, utakumbuka qimash na qumash. Malun yuntafa'u bihi adatan, anasema ni mali ambayo inaleta manufaa adatan, kwa desturi. Ndio yale tuliosema kwamba sio watu wanaweza kutengeneza bendera, wengine wakatengeneza herizi. Kwa hivyo bado sanda ni mali. Wako wanaoleta kinyume cha hayo. Sifikiri kwamba nilikuwa nasema kwa utani tu pale. Nasema kwa sababu yapo pia hayo. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, lafdhul qatil fi hadithi, tamko alqatil ambalo maana yake ni muuaji, Muuaji iliyotumika katika hadithi inayosema hivi ya Mtume sallam, la yarithu alqatilu shay'an, muuaji harithi kitu. Yani ikiwa mtu atamuua mtu mwingine ambaye mtu yule aliyeuliwa kama angekufa kikawaida, huyu muuaji angerithi. Basi akishamuua ikabainika kuwa kamuua, hatorithi. Manake kaliharakisha jambo kabla wakati wake. Na kanuni inasema katika qawaid alfiqhiyya, man istajala al-amra qabla awanihi uqiba bihirmanihi, yoyote aliharakisha jambo kabla wakati wake, adhabu yake ni kumnyima jambo hilo, kwa sababu kalifanyia haraka. Kwa hivyo kamuua baba yake ili apate kurithi, kamuua mkewe ili apate kurithi, au mke kamuua mumewe ili apate kurithi, au ndugu au mwingine yote hapati. Na hata katika kanuni za kifalme kwamba wewe unaona baba yako anakwenda tu hafi na wewe ndo mrithi, 70 bado wewe ushaanza kuzeeka, yeye bado hato 80 hakiondoka kijeba, 90 ufalme nitaupata, nitakufa mimi mwanzo kuliko yeye. Ukamuua, urithi ikibainika upewe ufalme. Ndio maana wafalme wanachofanya, akishakujiona kapika miaka 80, yule mrithi wake anamwachia kila kitu. Inatajwa tu kwamba mfalme ni mtu fulani, lakini shughuli zote na uamuzi wote anao yule mrithi, hata kama yeye hajafa bado, kwa ajili ya kuepusha hiyo asije akaona namzuilia asipate. Inaelekea hata kwenye mali wakati mwingine ndio hivyo, watoto wakiona hufi mzee, hufi mzee, anza kuwasabilia ile mali, basi wewe tumia hichi, wewe utakuwa nacho hichi, mapema, wasio wakafikiria bora afe huyu. Binadamu sisi. Haya, kwa hivyo hatorithi. Walafdhun amun, hilo nitamkopana, yashmulu alqatila amdan, linamhusu anayeua kwa makusudi, walqatila khata'an, anayeua kwa bahati mbaya. Kwa pale aliposema aliyeua hawezi kumrithi aliyemuua. Je, kama kamuua kwa bahati mbaya, hajakusudia kumuua? Walakinahu dhahirun fi dalalati ala alqatli amdan, lakini iko wazi katika kuoneshea kwamba aliyeua kwa makusudi hawezi kurithi. Hii iko wazi, wanakubaliana wote. Aliyeua kwa bahati mbaya linaweza kuwa na mjadala. Wa amma dalalatu ala alqatli khata'an, amma onesho lake juu aliyeua kwa bahati mbaya, fafiha khafaun, ndani yake kuna kujificha, wa ghumudhu, na ugumu, bisababi wasfi alkhata'i, kwa sababu ya maelezo ya kule kukosea au bahati mbaya. Inaweza kumkuta mtu yoyote. Sasa hakuna mantiki kusema kama aliua bila kukusudia halafu tena anyimwe na mirathi naye hajakusudia kuua, haina mantiki. Lakini ukiiachia hivi hivi watu wataua, halafu watengeneze mazingira ionekana kwamba umeua kwa bahati mbaya. Sasa inataka uwe makini kweli katika jambo hili. Fahtaja al-amru ila bahthin wa nadharin, basi jambo likahitaji kutafiti na kutizama. Dhahaba al-malikiyatu, wamekwenda watu wa madhhabi ya Maliki, ila anna al-qatila khata'an, kwamba atakayeua kwa bahati mbaya la yuhramu min al-mirathi, hanyimwi nini? Mirathi. Piga mstari kwenye la yuhramu, hanyimwi. Ukitaka mpaka hiyo min al-mirathi sawa, hanyimwi mirathi. Watu wa madhhabi ya Maliki wanasema ikishabainika kwamba hakumuua kwa makusudi basi atarithi. Wala yadkhulu, haingii fi umumi alhadithi, katika mapana ya hadithi yanayosema la yarithu alqatilu shay'an, kwamba aliyeua harithi kitu. Likaunihi, kwa sababu ya kuwa kwake, lam yaksid alqatla, hajakusudia kuua. Wa dhahaba aljamhuru, wakenda walio wengi, anakusudia Hanafi, Shafi na Hanbali, ila annahu, kwamba huyo aliyeua kwa bahati mbaya, kalamidi, sawa na aliyeua kwa makusudi, yuhramu min almirathi, atanyimwa nini? Mirathi. Li'annahu, kwa sababu mtu huyo muqassirun, ni mzembe. Wamemwita mzembe, hakuwa makini. Fi halati, katika hali, halatin tastad'i, inayohitaji minu kutoka kwake alhadharu, tahadhari, wal ihtiyat, na kuangalia, tahadhari na kuangalia. Akiwa umemuonea kila wakati atakuwa mzembe kweli. Kama umeendesha gari alafu umefika mahala umeigonga na mti upande ambao baba yako umempakia akafa, umemuua kwa makusudi. Ikichunguzwa ikaonekana kama ilikuwa ni bahati mbaya, breki zimefeli au ulikuwa unakwepa gari kubwa, lakini wao wanachukua moja kwa moja tu kwamba hurithi. Uhakiki wa wanazuoni wengi wanasema itategemea taarifa ya polisi. Polisi na watu wa usalama barabarani wakisema alikuwa mzembe, lakini kama wakisema ilikuwa hakuna budi, inevitable, haiepukiki, basi atachukuliwa kwamba hajaua kwa makusudi. Tumefahamiana? Na kwa hivyo katika hali kama hiyo atarithi. Lakini ni jambo la mgogoro mkubwa sana, kwa sababu watu wanaweza wakachezea sheria, watu wanaweza wakarubuni, rushwa inaweza ikatembea, mambo mengi yanaweza kupita. Ni eneo lina mjadala mkubwa. Fayuaqabu, basi ataadhibiwa huyu kwa kunyimwa mirathi. Saddan lilbabi, kwa kuuziba mlango, kuufunga mlango. Tumezungumzia habari ya saddu dharia kama mtakumbuka kule. Saddan, kwa ajili ya kuuziba mlango, lilbabi amama almujrimina, mbele ya wavunja sheria, alladhina, wale ambao yastaajiluna alirtha, wanaharakisha mirathi. Piga mstari kwenye neno yastaajiluna. Wayastaajilunaka bil adhabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Yastaajiluna, wanakuharakisha. Kwa hivyo hawa wanaharakisha kurithi. Kwa hivyo tunafunga mlango wa aina hiyo. Wa hukmu al-khafi, na hukmu ya neno lililojificha maana yake huwa ujubu talabi, ni kupasa kutafuta, walbahthi, na kupekua. Lazima uitafute maana na uipekue. Kama wewe ni mtaalamu wa mambo ya sheria, lazima ukaitafute na ukaipekue maana mpaka uijue maana yake iliyokusudiwa hapa ni kitu gani. Ila an yatabayyana almuradu, mpaka ubainike muradi wake. Piga mstari chini ya neno ila, maana ule upekuzi na utafiti una ukomo mpaka ibainike ile maana yake au makusudio yake. Ai, kwa maana ataamulu, kuzingatia, fil ardhi, katika kilichozuka, alladhi sababa alkhafaa, kilichosababisha kujificha. Walikulli alimin, na kila mwanachuoni, wijhatu nadharin, ana mwelekeo wa mtazamo. Wijha, walikulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul. Kwa hivyo walikulli alimin, na kila mwanachuoni, wijhatun, ana mwelekeo, nadharin, wa mtazamo katika hili. Ndio maana humu ndo maeneo ambayo mnaweza kutofautiana. Sasa huyu kaliona hivi, yule kaliona vile. Kama bayana, kama tulivyobainisha fi tarari anashali, yule kibaka tumemsema anayepora, nyakuzi pia anaitwa, anayenyakua nyakua vitu, wanabashi, na yule jamaa mfuko wa makaburi. Al-awwal, wa kwanza, muttafaqun ala ilhaqi bisariqi, wameafikiana kwamba anaunganishwa na mwizi kwa sababu huyu kibaka ananyakua tena anaiba mchana hadharani. Huyu ni mbabe zaidi, anajiamini zaidi kuliko mwizi wa usiku, sababu mwizi wa usiku anajificha, yule hajali, anategemea ujanja wake na mbio zake. Kwa hivyo ni mwizi, wamekubaliana wote. Liziada fi, kwa sababu na nyongeza ndani yake, kama fi baadhi al-kutub, kwa katika baadhi ya vitabu. Wathani, wa pili, mukhtalafun fihi linaqsi fi maanahu, kuna tofauti kwa sababu ya upungufu katika maana yake, kwamba anaiba, yule anaiba sanda, yule wengine wanasema si mwizi, japokuwa atatiwa adabu, lakini si mwizi kwa sababu ile si mali, wanaona wao. Na wengine wanaweza kumuiba hata maiti mwenyewe, si wanga wanamhitaji kwenye mambo yao.